Mara ya kwanza naibu wa Rais William Ruto ambaye alichaguliwa kwa tiketi ya Jubilee amejitokeza hadharani kujitambulisha na kupigia debe chama cha UDA kama chombo chake cha kutimiza azma ya kuwa rais mwaka ujao.
Naam, Ruto alitangaza leo wakati wa ziara ya kaunti ya Pokot Magharibi.
Kwa mara ya kwanza naibu wa rais ameuza sera za chama cha UDA hadharani wakati wa ziara ya Pokot Magharibi.
Mnajua chama ni gani? Mnajua chama ni gani? Sijasikia vizuri, ati mnasema chama ni gani? Hiyo ya kazi ni kazi, si namna hiyo? Harambee! Harambee! Harambee!
Ruto alihudhuria mikutano mitatu ambapo aliwafafanulia wakazi sababu za kutaka kumrithi Rais Uhuru Kenyatta mwakani.
Sasa nyinyi, hiyo kazi yote mimi nimefanya hapa West Pokot, mimi nikiwa deputy president. Nyinyi mnaona mimi nikiwa president kazi gani mimi nitakosa kufanya hapa? Mimi nitakuja kufundisha, kuna kazi mimi nitakuja kufundishwa?
Kuhusiana na kauli ya katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli kwamba kuna uwezekano wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 kuhairishwa BBI isipopita.
Ati lazima BBI ama watatushurutisha ati watasongesha uchaguzi tusipopitisha BBI. Sisi tunataka kuambie nyinyi mnajidanganya my friend. Kenya si yenu, Kenya ni yetu sisi wote. Wacheni kiburi na wacheni madharau na wacheni impunity.
Kwa mara nyingine alizidisha upinzani kwa mchakato wa BBI akisema ni ajenda ya kibinafsi. Akikamilisha ziara yake ya kaunti ya West Pokot katika eneo hili la Makutano, naibu wa rais amesisitiza kwamba haogopi kuendeleza azma yake ya kuwa rais mwaka ujao kupitia chama kipya, akisema sera zake ndizo nguzo kuu ya kampeni zake katika mwaka 2022. Lois Wangoi, NTV katika kaunti ya West Pokot.